Wachezaji wa Yanga yani waivae, umeelewa? Sio wachezaji wote yani wako tayari kuwa kwenye ile falsafa yake. Kwa hiyo inaweza ikahitaji muda mrefu kidogo, lakini naamini kama wachezaji wote wataingia kwenye hiyo falsafa, itakuwa ni falsafa moja nzuri sana kwa timu ya Yanga kwa namna ambavyo wanacheza. Japokuwa unajua ni mwalimu ambaye huwezi ukamlaumu sana kwa sababu amekuta timu iko katikati, haijasajili mchezaji hata mmoja. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukawa tunamjaji kulingana na vile ambavyo tunaona, lakini labda kuna vitu ambavyo anaviona au anavitaka lakini havipati kwa wale wachezaji ambao wako pale uwanjani. So far
Mi nafikiri leo kuna kitu ambacho kocha amekifanya na amejaribu kuonyesha kama ulivyosema mpaka sasa hivi, kwa sababu kiukweli hajaeneza hata miezi 3. Yaani timu kushika falsafa mpya ndani ya hii miezi mingapi aliyokaa haiwezekani, yani tunasema haiwezekani kwenye mpira wa miguu. Lakini nini yeye amefanya best ni kujitahidi sasa kuwatumia watu waliokuwa nao kuanzia hapo hapo alipo kwenda kusogea mbele. That's why unakumbuka concern zake, miongoni mwa concern zake kubwa za mwanzoni alikuwa anasema wachezaji hawana energy. Umeona? Na mfumo ambao anataka wacheze wanahitaji wachezaji, yes, wawe na energy.
Unahitaji energy.
Yanga wakaongeza kocha wa viungo tena mwingine, ni fitness coach. Wakaongeza kocha fitness coach wa pili. Umeona? Sasa hivi wakati unasema wakati Ramovic anachukua Yanga na sasa hivi ilipo Yanga, energy yao imetransform. Umeona kuna sehemu imetoka na kuna sehemu imefika. Yani toka chini kuna namna at least sasa hizi hawajafika pengine wanakotaka bado. Lakini kuna namna energy imefika. Sasa kama mwalimu mfumo wake unahitaji zaidi wachezaji wawe na energy. Kwa hiyo cha kwanza sio kuimplement huo mfumo. Cha kwanza ni kuhakikisha wachezaji wana energy. Umeona? Yaani tuseme kama vile tu wewe unataka kusafiri, cha kwanza si kupata gari, ni kuwa na nauli kwanza hiyo ya hilo. Au kama unataka kusafiri kwa ndege, cha kwanza si kupata ndege, ni kuwa na hiyo nauli. Umeona utakaotumia. Sasa nauli ya Yanga kufika kwenye usafiri wanaotaka ni energy. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha wachezaji wote wanakuwa na energy inayoendana na mfumo kwanza. Of which ukiangalia kwa sasa hivi wachezaji wote sio wote wana energy inayoendana na mfumo. Ndio kitu ambacho sasa leo unazungumzia. Umeona? Sio wote. Kwa mfano ukiangalia yani honest ukimwangalia mtu kama nani Khalid Aucho. Yani unashinda labda ni energy imeshuka itapanda au ni umri wake sasa ndo baba Jeni bye bye yani umeona. Kuna muda unamwona kabisa Aucho anajaribu kutumia akili zaidi ya nguvu. Anajitahidi sana kutumia akili hata kwenye maeneo ambayo sometimes inamhitaji atumie nguvu pia, umeona. Na nafikiri hiyo kitu pengine kocha ameigundua. That's why unaona saizi hata ile position anayocheza Pacome unamwona pia naye Pacome muda mwingi anashuka anaingia katikati kumsaidia Khalid Aucho walao yani kumpunguzia majukumu yani, kwa sababu ukisema ukianza kucheza naye battle to battle kwenye battle la viungo pale katikati, kuna namna yani energy ya Aucho bado haitoshi kubattle kabisa.
Sawa, muda sio rafiki sana, tupige hesabu kali za Yanga maana
Calculator.
Calculator.
mara baada ya mchezo kutamatika.